Tuseme hivi kwa siasa na kwa chama na bado wako na chama yake, it is two things which are different. Kwa sababu sasa nimeona wasema watu wanapeleka motion ati ya kukata pesa ya former president. Mimi ni mzee. I want to ask, are we adding fire ama ni kumba tunapima moto? For anybody who is vying as a president, I'll ask, when we start talking now, when already milima iko na shida zake na imejitenga ikifanya siasa yake, Uhuru ni wa milima tena. Gachagua was impeached, it went the way it went. Now the former president tena tuanze ati anyang'anywe haki yake na vitu yake. Are we adding fire or are we making peace ili watu waweze kuingia milima na milima iweze kuelewa? For me, they're adding fire. Our president might be a very good president, but the people he's working with, you can see the problem they have. And when they go to the people, for example, when he went,
Sorry for interruption. I request ukuje katikati so that we
Okay, yeah.
Sorry for interrupting.
No, it's okay.
Wewe utaongea, si ndio?
Yeah, women help.
Sawa.
Songa tu usimame on this side.
Yeah, I know. Thank you.
Why am I saying that? You remember when he went even in Nandi, what was he told by the people, the crowd everywhere? He was told, wewe rais tunakupea two term, lakini wengine wote one term. It was open in the media and everywhere. So most of the places, ile burden ile watu unabeba unaenda nao, there might be a lot of problem. Have you seen the president talking about Uhuru? I've not seen. But you see, for me, Uhuru, they were working with the Ruto, and Ruto helped the president to win the seat. The fight within themselves, haituhusu sisi. Haituhusu. And again, because Uhuru have talked, let me go back in US, America. Obama is still stand with his party when it came to election. Wote wale walikuwa kwa chama ile walikuwa naye, they were both parties and they were retired president. They were talking and they were campaigning for their, even if kama walishindwa na Bush, lakini naitwa nani president huyu?
Biden.
Biden. They were pushing na walikuwa wanasaidia sana yule alisimama naye afaidike, lakini Trump akawashinda. Why should we have worry when Uhuru have talked? Let's concentrate on looking our votes. Let's look for that. I don't think it's a big issue because watu wanatafuta kura kwa watu yote. Let's not make it a big issue. No. And nimepeana na ile the biggest country in the world, more democracy in the world. Ile imekaa zaidi ya miaka, I think now it's going 300 years. Na wanafanya bado wanafanya hiyo. So I urge people cool down. Wacha kila mtu auze policy yake, wacha wananchi waamue what they want. Because the other president who goes in retire na wananyamaza kabisa. Lakini wafanani. Kuna yule bado wako na chama yake anataka kusukuma nini? Chama. Hiyo isituweke wasiwasi mkubwa ya kufanya sisi, mimi na wewe tukosane kwa sababu Uhuru ni Mkikuyu. Sasa iwe na huyu ni Mkikuyu iko shida, yule mwingine naye hawa huyu hatuwezi peana vipande hapa kwa sababu hawa tunataka tuwashinde. Let me tell you, it will not help. And let me tell you what I did with Kibaki. When Kibaki was vying, kura zilipangwa kwa njia hiyo ya ukora nyingi sana. And I told him, I talked with him when I was in Kano for years. Nikaambia vipande inapeana one region, so region hii ingine tutafanya namna gani? Tufupishe kupeana pande ile ndio hawa wapate. Kibaki told me these names, these words. Hapana, hiyo haiwezekani. Haki ya youth ni haki ya youth. Hiyo hatuwezi kusema hawa wapewe, hawa wanyimwe. Hiyo Ngunjiri haiwezekani, kwa sababu vijana tunawauliza nini? Wacha wachukue kura kulingana na demokrasi. That's what I want. Security and democracy iwachiliwe na vyama iwache kuattack each other. Kila watu wauze policy yayo. I think that's what I can say. Waache mambo ya Uhuru, waache mambo ya yule mwingine. Raia wanasikiza who is doing bad, who is talking bad, and who can give us good security in this country, and who cannot steal. Watu wanaangalia and they will say, and that's the democracy. Na ile ingine ningetaka kumalizia, Hii mambo ya watu kuwa whipped ati wakae kwa chama moja, please, hatuwezi kurudi kwa one system party. Tulienda section 2 AA na tukatoa ili vyama ziwe na demokrasi. Let the party be free. Hii kuwhip one kurudi kwa one party itatuletea shida, na ningeomba tuwe na demokrasia of letting the other parties also have democracy. Let the people decide like Matiba. Picha akitoka nje anaonyesha mtu ile kura amepiga, amepigia, anamuonyesha picha, it has happened, then analipwa pesa. These are the things I'm trying to say, it will protect this country. Tuwe na peace kwa kuona haki imetendeka. Unajua, kwa Kikuyu tunasema hata ukichukua mshale unataka kupiga mtu, umwambie the fact, mshale anafunjika. That's what we are looking for. Na hata mtu akishindwa, mshale itavunjika kwa sababu haki imeonekana. Lakini isipokuonekana, we shall be elected. What will happen? Watu wetu wakianza vita, watu wetu wakianza kupigana, what will happen? Let people know. Afadhali tukose kuchaguliwa, lakini nchi iwe na nini? Na amani. And that's why I'm preaching peace everywhere, because me nimekuweko mpaka 2007 nilikuweko. I know how it starts. It starts just like this. Na watu waache kudanganyana, wako na region. Hiyo nasikia hiyo ni Kisii, hiyo nasikia hiyo ni Ukambani, hiyo nasikia hiyo ni Milima, hiyo nasikia hiyo ni Coast, hiyo nasikia ni you know these things. Let me tell Kenyans, we are all Kenyans. Let's look for the best person whom you think not be used, whom you think is a good person to you to elect. Because now, the other fear I have, I have two fears, very serious one, and I want to tell Kenyans. One, we might elect the worst people we have never elected. Why? Kuna watu wamejificha kwa one term. Hana agenda, hana kitu ingine, one term, one term, one term. Hiyo upepo itafanya achaguliwe kwa sababu ya region yao vile wanasema. Kuna watu watajificha two term, two term, two term, watachaguliwa kwa sababu ya upepo gani? But they have not sold their policy. All what they want to do the people. They have not. Then they'll be the worst people. And when they go in the parliament, they just be waiting to be hooked. Money. Why is the bread? Why it is money? This country, it will get worse than before. I think I had said that. Nilikuwa nimesema, na pengine hata women rep wetu ambaye anaomba kiti anazunguka sana atatuambia pia vile anaona, but I think kuna ukora hiyo ya kuchukua vipande ya watu na nini na nini, hiyo mambo haiwezi kutuletea, iko shida. And the people of talking the truth, I don't know where they are. People should leave their own parties. Kama hapa Nakuru County is the county of the peace. Unakumbuka hapa siasa ile ilianza hapa ya KADU na KANU ilipiganiwa hapa Nakuru, KANU na KADU hapa. Kwa hivyo Nakuru kama ina homa homa, nchi yote itaingia homa. So let's make peace on this place. And I'm wondering, wale wamechaguliwa, I don't see them. Wale they are buying the seat, I don't see them. Why can't we talk together, all of us? Tuone where is the truth na ni kitu gani inaendelea, na watu wakuwe na confident that hii mambo ya kura itakuwa ni sawa. Kuna mambo deep siwezi kuzungumza kama kiongozi, but I'll keep on talking as we are going, the way I'm seeing the ground na vile naona mambo ikiendelea.
Naam.
Yes.
Okay, thank you. Sasa mheshimiwa utakuja katikati pia.
Kwa majina naitwa Wambui Nderitu, mimi ni mwaniaji wa kiti cha wanawake Woman Rep kwenye kaunti letu la Nakuru. Na kitu ya kwanza nataka kukashifu insecurity yenye iko Nakuru County. Tunapata wamama, vijana, wazee, hata wahubiri, wachungaji wanauliwa kila wakati. Unaona tuko na mchungaji hapa, jana amepigwa karibu auliwe akitaka kunyang'anywa pikipiki yake, na wenye walikuwa wanampiga walikuwa na visu. So nauliza security ni nini inaendelea? Ni kuonyeshana vile vile askari hawafanyi kazi yao ilivyotakikana. So tunaomba Nakuru County, the regional commander, the OCS waajibike kwa kazi yao. Hatutaki kuona watu wakikufa, na tunakashifu sana kifo cha mhubiri Dumia ambaye aliuliwa juzi akakatwa Na although security inafanya upelelezi, tunaomba ifanye upelelezi haraka iwezekanavyo. Kitu ingine, wamama kutembea Nakuru, vijana ni shida. Tunatembea bila simu, tunatembea bila mifuko kwa sababu kuna wakora ambao wanatunyang'anya. Unaona watu wanasnachiwa simu kila wakati, na tunaona vile vile handbag wamama wananyang'anywa. So tunauliza security wako wapi? Ukienda kuripoti kwa askari, kama juzi watu wa area ya Lanet, kuna watu walipigwa, wanaambiwa gari ya askari haina mafuta. So tunauliza ni jukumu ya nani kuweka